Fasihi, ndiyo, fasihi.
Mpaka sasa hivi maandalizi tayari yako katika hatua nzuri, na vijana tumekwisha kuwaagiza wako malaroni kule kwa ajili ya kuandaa kaburi, na Bwana Jumbe pamoja na wenzake wako wanashughulikia suala zima la nguo ile ya marehemu.
Sawa. Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sanda.
Sanda. Watakuja na sanda pamoja na ubao, lakini pia akina mama pale jikoni wanaendelea na maandalizi, wakati tukiendelea kusubiria watu wengine waweze kukusanyika kwa ukaribu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia tumekubaliana kwamba mazishi tutafanya saa 10.
Sawa sawa. Ndiyo.
Saa 10 Sheikh Abdul ndiye atakayesimamia mazishi hayo majira yale ya saa 10.
Sawa sawa.
Na vipi kuhusu serikali ya mtaa, umewasiliana nao?
Serikali ya mtaa nilikwenda baada ya kupata taarifa za msiba kwamba tumefiwa na mke wa kaka yangu.
Ndio.
Bahati nzuri nimewakuta wao wapo pale wana kikao na kamati yao ya serikali ya mtaa. Kwa hiyo walikuwa wengi, kwa hiyo taarifa wamezipata wote kwa ujumla.
Hii lazima nitoe hewani. Msiba. Hii. Msiba gani huu? Msiba aina gani huu? Sijai kuona. Hii lazima inatoka kwenye bomba leo leo live bila chenga.
Unamuona mshikaji? Huyu mshikaji alishaninyima baskeli. Nimeenda kumwomba baskeli kwa sababu ya kwenda kumpeleka mke wangu hospitali, kanikatalia. Nimempelekea taarifa juu ya msiba wa mke wangu, nimemwomba mkeka kanikatalia. Hapo ananitukana.
Jamaa! Jamaa wafiwa tina tabu tie jamaa wafiwa timefiwa jamaa. Katika msiba sioni ng'ombe wala mbuzi wala kondoo. Jamani msiba mkavu. Msiba huu mkavu jamaa. Msiba unapikia kuni hamna hata gesi. Jamani msiba una kuni wala gesi, tunapikiwa kuni sisi tutajambiana msibani hapa jamaa. Ha. Ndugu wa marehemu wanakimbilia kwenye daftari la michango. Jamaa.
Si tayari shapata kipindi makubwa huku mtaani, msiba huu balaa. Fasihi leo lazima.
Jamaa, ndugu wa marehemu anakimbilia daftari la michango jamani, marehemu kaondoka na urithi wake jamaa. Anakuja anapanga vita sasa.
Naomba uniache Adamu. Adamu niache.
Jamani, huu msiba wa vita hapa.
Naomba utoke kwenye simu yangu.
Wewe huu msiba wako msiba wa marehemu.
Wa kwangu.
Wa kwako wewe ndio umekufa.
Wewe ndio mwenye mkeka. Si ndio mwenye mkeka.
Ndio tunashikiana mapanga.
Toka sibali kwangu sina pia mimi hivyo.
Jamani, sisi ambao tunahani huu jamani wafo, wewe mfiwa wafo nini wewe?
Sihitaji machozi yako, naomba uondoke.
Wewe unawezaje kunifukuza mimi nimekuja kukusaidia wewe msibani, unatifukuza, unatifukuzaje?
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Bwana mdogo, kwa taarifa yako mimi nategemewa sana misibani. Usione unanifukuza ukaona unatikomoa. Unapompiga tula cheke, ujue unamuongezea spidi. Ukinifukuza msiba huu naenda msiba mwingine. Mimi msiba ya marais naitwa, msiba ya waziri mkuu, sembuse wewe. Wewe umefiwa na katoto kamoja tu na mke wako ndio unanishikia panga.
Sihitaji machozi, sihitaji machozi yako. Sihitaji machozi yako, naomba uondoke.
Msiba wenyewe hajaanguka ng'ombe wala mbuzi bwana. Msiba sioni hata mtu mwenye ndizi. Huu msiba tunapewa uji tu kama wanafunzi vile. Hamna msiba hapa, hapa kuna msiba hapa. Msiba mfiwa unavaa mzula. Huu msiba huu. Wewe sema makusudi yako tushakujua wewe unafuga maelizi. Wewe mchawi, wewe mshirikina. Haiwezekani akifa mama mtu alafu na mtoto tumboni. Haya mtoto kakosea nini?
Mtoto hajaionja hata dunia kama ni tamu au sio tamu. Mtoto hata hajaonja nyonyo la mama yake, nyonyo hajaonja. Hata sura ya baba yake alijui. Sura ya baba yako kavu, sura halijulikani. Wewe umefiwa wewe? Wewe tunakujua msiba gani huu? Mimi nalia katika misiba mingi bwana.
Jamani, naomba niache.
Kebi, kumbuka hapa msibani mengine hajaisha, unataka kuleta mengine tena Kebi?
Unaita masiala?
Oh. Yaani balaa. Sijawahi kuona. Mimi tunaenda wapi? Mtu unaondokewa, unapata msiba, unaondokewa na mkeo, umeondokewa labda na mtoto wako, umeondokewa na mzazi wako, umeondokewa na ndugu yako unayempenda, alafu jitu linatoka huko linakuja linalia isivyoeleweka. Jamani msiba, jamani ndugu yetu kafa, hao msiba sijui kaacha losheni nini. Jamii tunaenda wapi? Hii sio sawa kabisa. Tunatakiwa watu tujirekebishe. Kitu kama hiki haipendezi. Mtazamaji mpendwa wa KCLtv unayefuatilia kipindi hiki, tunaomba na wewe utoe maoni yako chini ya video hii. Tuambie kama ingekuwa wewe ungejisikiaje, na usiache kutufuatilia katika chaneli yetu ya KCLtv The Online Channel. Pia usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili kuendelea kufurahia vipindi vyetu vyote kabisa. Pia utoe maoni yako. Kama ingekuwa wewe ungejisikiaje? Kwangu mimi nimejisikia vibaya sana. Yaani imenivunja moyo kabisa. Jamii ya sasa hivi imebadilika. Kutoka pande hizi za Dar es Salaam, hii ni Fasihi sehemu ya pili. Usikose kufuatilia Fasihi sehemu ya tatu. Ungana nami kwa vipindi vingine vitakavyoendelea Fasihi sehemu ya tatu. Niseme bye bye.
Fasihi ndiyo. Fasihi.